Katika kona ya mji mkuu wa Italia unaoitwa Roma, kuna nchi ndogo ya ajabu inayojulikana kama Vatican. Hapa historia, dini na siasa hukutana na hutoa picha ya eneo lenye uzito mkubwa wa kihistoria na kisiasa, ingawa ni dogo kwa ukubwa. Vatican inashikilia nafasi muhimu katika ulimwengu wa leo kama jiji takatifu la Kanisa Katoliki. Vatican ilianza kuwa kituo cha Ukristo tangu karne ya 4 wakati kanisa kuu la Mtakatifu Petro lilipoanzishwa. Katika nyakati hizo, watu walimuona Papa kama kiongozi wa kiroho na hivyo Vatican ikawa makao yake. Huu ni mfano wa msemo wa Kiswahili unaosema mchango wa kidogo hutoa matunda makubwa. Hali hii ilizaa umuhimu wa kipekee wa Vatican na kuifanya kuwa makao makuu ya waumini wa Kanisa Katoliki ulimwenguni kote. Tarehe 11 Februari 1929, Vatican ilipata uhuru kupitia mkataba wa Lateran ambao ulimaliza machafuko ya kisiasa na ya kidini nchini Italia. Mkataba huu uliigeuza Vatican kuwa taifa huru na hivyo kuimarisha nafasi yake katika siasa za kimataifa. Katika muktadha huu tunajifunza kwamba haki ya mtu mmoja ni haki ya wote. Hivyo Vatican ilijitenga na serikali ya Italia na kuanza kujiendesha kama nchi huru. Vatican inajulikana kwa urithi wake wa kipekee na utajiri wa kiutamaduni. Sehemu hii ina historia ya maajabu ambayo mila na desturi za kale zinakutana na ulimwengu wa kisasa. Katika jiji hili unaweza kuona uhusiano wa karibu kati ya imani na siasa. Ni mahali ambapo Papa, kiongozi wa Kanisa Katoliki, anatumia mamlaka yake kutunga sheria na kuendesha nchi. Hapa tunaamini kuwa mwenye akili ni yule anayejua alichonacho, kwa sababu Vatican haina vikosi vya kijeshi, lakini inatumia busara na ushawishi wake katika siasa za kimataifa kupata ulinzi wa kudumu kutoka nchi ya Uswisi. Asili ya jina la Vatican inatokana na neno la Kilatini Vaticanus, likimaanisha kilima cha utabiri. Hii inadhihirisha jinsi eneo hili lilivyokuwa na umuhimu wa kiroho na kisiasa kwa karne nyingi. Uchumi wa Vatican umejikita katika usiri na inasemekana kwamba utajiri wake ni mkubwa kuliko inavyofahamika. Horisi, chombo kinachoongoza taifa, huzalisha pesa kupitia michango na uwekezaji katika mali isiyohamishika, yaani hisa na bondi. Wakazi wa kudumu wa Vatican ni wachache, yaani takriban watu 800, wengine zaidi ya 2000 ikiwa ni pamoja na wafanyakazi wa kanisa na familia zao wanakaa Roma, hivyo kuja na kuondoka. Hapa wanawake wengi ni wake za walimu, waandishi wa habari au wafanyakazi katika sekta mbalimbali. Vatican inajulikana kama ufalme uliochaguliwa ambapo Papa ndiye mwenye mamlaka ya juu. Vatican ina vitu vingi vya kipekee. Ipo ndani ya Italia, lakini ni nchi huru yenye lugha ya Kilatini na hutumia fedha aina ya euro. Ni nchi pekee duniani ambapo kiongozi wake si raia wa kuzaliwa wa nchi hiyo. Hili linaonesha jinsi historia na dini vinavyoweza kuunda mfumo wa kipekee wa utawala. Wakati Vatican inajulikana kwa kuwa na mabalozi wengi duniani, haijawahi kuwa mwanachama wa Umoja wa Mataifa, ikionyesha mwelekeo wake wa kipekee katika siasa za kimataifa. Katika hadithi ya Vatican tunaona nyuzi za imani, nguvu na mapokeo kutoka mwanzo wake duni hadi hadhi yake ya kisasa kama nchi huru. Vatican inaendelea kuvutia mioyo na akili za watu wote ulimwenguni. Hapa tunajifunza kuwa juu ya yote, imani ndiyo msingi, umuhimu wa kuamini katika mambo makuu yanayoongoza maisha ya binadamu. Vatican inabaki kuwa mfano wa ajabu wa jinsi historia, dini na siasa zinavyoweza kuungana katika mazingira ya kipekee. Ni nchi ambayo inatufundisha kwamba pamoja tunaweza, na katika umoja huo Vatican inaendelea kuangaza kama mwanga wa matumaini kwa waumini na watu wote duniani. Makala hii imeandikwa na kusomwa nami Jerald Kadinya.